Red carpet pale Konde Gang HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, Father atafanya performance. Lakini kishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele, unaenda wapi? Eh? No, bado. Bado. Sawa. Natakia Father watu wamsubiri bwana Mzambele. Tuna agendas nyingi. So Father atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye, lakini pia mwendelezo wa ratiba yake atatoka hapa, ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini Father atasindikizwa na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na Father ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini tukimaliza kuperform pale tutakuwa na kind of pool party. So kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za unahitaji swimming costume, eh? Wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko. Lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania. Lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua Konde Gang is for everybody. Kwa ujumla sisi tuko tano Konde Music Worldwide, lakini mwenzetu sio mkazi wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania, ni mzaliwa wa Nigeria, Skales, na tungetamani tuwepo naye hapa lakini kutokana na sababu ambazo kila mtu anajua what's going on in the world right now, kikweli ikashindikana. Lakini so far natamani sana awepo face to face na waandishi wa habari hivi, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari na maana anazungumza na Watanzania wote kwa ujumla. So tutajaribu kujitahidi kadri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba siku za karibuni basi Skales anafika hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia tutampeleka redio zetu pendwa za sehemu tofauti tofauti, redio za Mtwara, tutampeleka Jembe FM Mwanza, tutampeleka redio tofauti tofauti, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari, anapozungumza na media, anazungumza na Watanzania. Ikiwezekana basi tumuombee hata kwa serikali apate Tanzania citizen kabisa, kwa sababu inawezekana na mapenzi ya dhati na Tanzania, lakini pia Tanzania inampenda. Na tumekuwa tukishuhudia nyimbo zake tofauti tofauti ambazo zimetoka zikifanya vizuri, ikiwemo Fire West, Oyoyo, Badman Love na nyingine nyingi tu. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi siku nyingi, tulianza kama rafiki, tukawa brothers, lakini mwisho siku tukawa partner na kufanya biashara hii ya pamoja, naye kujiunga rasmi katika Konde Music Worldwide. Kiukweli tutarajie kuona wasanii wengi Konde Music Worldwide kwa sababu tunaamini katika kushirikiana. Yaani kuwa na wasanii kuanzia 5 na kuendelea sio kwamba wewe una uwezo wa kuafford ya wasanii. Tunaamini katika kusaidiana, tunaamini katika kuweka ndoto, tunaamini kwamba if you believe you can make it. Tunaamini katika mambo yote na tunaamini kabisa kwamba penye wengi pana Mungu. Siku mkilala na njaa basi Mwenyezi Mungu hajapangia mle. Siku mkipata basi atawapeni kingi mshibe. Na Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na uwezo wako. Kwa mkiwa wengi na maana Mungu atatoa kingi. So tutaje kuona wasanii wengi kama alivyozungumza ndugu zangu hapa kwamba Konde Music World ni sehemu ambayo awali tuzungumza Boss Jembe hapa kwamba ni sehemu ambayo kwa moja ama nyingine tunasaidiana, tunakuza vipaji, tunakuzana wenyewe kwa wenyewe ili kesho kesho kila mtu aweze kuzi achieve ndoto zake na kuisaidia familia yake ya kimaskini, kwa sababu kama unavyojua wengi wetu familia zetu ni za kimaskini.